Alhamdulillahi alladhi binicmatihi tatimu salihat. Sifa njema na shukurani ni za Allah tabaraka wa taala kwa kudra zake kutimia yaliyo mema. Alhamdulillahi, Al Hajar TV tumeweza kufika Dar es Salaam kwa lengo la kidawa, lakini juu ya yote ni katika kualikwa katika hafla kubwa ya Al HlKMA Foundation ambapo kwamba iko chini ya usimamizi wa Sheikh Nurdin Kishki pamoja na rais wao au rais wake Al HlKMA Foundation Sheikh Abdul Qadir Al Ahdali. Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao fi dunia wal akhirah, katika mingi mambo ambayo kwamba wamesimama kuyafanya. Lakini miongoni mwa mambo ndiyo lengo kubwa lilotuleta Dar es Salaam kuhudhuria ndoa za watu 100. Hebu unayenitizama, lifikirie katika akili yako hili jambo walionaje kwa kuona ya kwamba wamesimama watu kutaka kuozesha watu 100. Mimi na wewe tuangalie tulipotaka kuoa, ni wingi wetu tuliotaka kuoa na mpaka tukaoa, lakini tulikuwa na changamoto nyingi sana, na mpaka leo kuna watu wataka kuoa na mpaka leo kuna hata mabanati wanaotamani kuolewa, lakini ni kwamba wenye kutaka kuoa uwezo hawana kwa vikwazo vingi ambavyo kwamba vinavyowekwa kwa wazazi wenye mabanati na wenye mabinti. Lakini ni kwamba tujueni ya kwamba ni wingi mabarobaro wanaotamani kuoa na ni wingi mabanati wanaotamani kuolewa, lakini tatizo kubwa ni mikakati na mambo ambayo kwamba yamewekwa na wazazi. Kumeshindikana kwa leo watoto kutaka kuoa na watoto kuoleka au kuolewa. Lakini Al HlKMA Foundation imesimama kwa jambo kubwa hili litakalofanyika Jumamosi hii ambayo kwamba inayokuja kwa kuweza kufunga ndoa za watu 100. Ni pongezi kwao na kwa kila ambaye kwamba ataona mfano huu, twastahiki na sote tusimame kwa lengo la kushijaisha watoto wetu wawe na hamu ya kuoa. Dunia ya leo watu waenda mbio katika kutangaza uzinifu, na dunia ya leo watu waenda mbio katika kuhalalisha uzinifu. Kwa nini tusende mbio kutaka kufungisha watu ndoa ili tuondoshe la haramu tuweke la halali? Fikiria kwa yeyote atakayefanya hivyo ana malipo mangapi kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zetu Al HlKMA Foundation tunawapongeza sana tena sana, na sisi kama Al Hajar TV tumekuja masafa yote hayo kwa kujua ya kwamba hili ni jambo la kheri. Na wewe mtazamaji, wasemaje kuhusu hili? Kubwa zaidi, iangalie tarehe hiyo na siku hiyo ya Jumamosi, ikiwa ni tarehe 30, kwa kule namna ndoa kama hizi zitakavyofungishwa kupitia channel pendwa ya Al Hajar TV. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.